Kwa majina naitwa Abdul Hassani, ni mkazi wa Shinyanga. Mimi nimesoma shule ya msingi Buhangija. Nilishindwa kuendelea sekondari kwa sababu nilipata ajali. Niligongwa na pikipiki hapo Makula. Baada ya kugongwa na pikipiki nilipelekwa hospitali hapo government. Nilitibiwa nilifanyia operation, baada ya kufanyia operation ikawa imeshindikana, ikabidi nikatoe rufaa niende Bugando. Baada ya kwenda Bugando nikalazwa karibia miezi 6. Nimelazwa Bugando. Baada ya kulazwa Bugando walivyonitibia tumbo, nilifanyia operation 4. Baada ya operation 4 wakabidi kunishusha hodi ya mifupa, maana ilivunjika na miguu. Niliposhusha hodi ya mifupa wakabidi kuniwekea vyuma. Waliponiwekea vyuma wakawa wameniruhusu niende nyumbani. Baada ya kwenda nyumbani nilikaa takriban miezi 3, nikawa nimeanza kukaza mifupa. Baada ya kukaza mifupa wakabidi tena kunitolea vyuma. Baada ya kutolea vyuma kuna kidonda kilibaki kwenye mguu. Baada ya kidonda kubaki kwenye mguu kikawa kimechukua takriban miaka kama 5 sasa hivi. Kidonda ambacho kidonda kilisababisha mpaka mfupa ulipanda tena nje, mfupa mwingine ambao ulivunjika mara ya kwanza. Nilirudi Bugando mwezi wa 3. Baada ya kurudi Bugando mwezi wa 3 nilienda kupiga x-ray. Baada ya kupiga x-ray nilikutana na daktari mifupa. Daktari wa mifupa aliniambia huu mfupa wa juu unatakiwa kutolewa, ambao kufikia mwezi wa 8 ndio tayari mfupa ushatolewa, kwa sababu ukiendelea kukaa utasababisha nje kuja kukatwa mguu, ambao hiyo nje itakuja kusababisha na mfupa wa juu ambao kwa ndani kuna mfupa mwingine umeotea. Kwa hiyo kama kuna yoyote au Mheshimiwa Katambi unisaidie na wadau wako niweze kupata hela matibabu. Hela matibabu ambayo natakiwa ni gharama ya 600,000. Ndio.
Sawa, hebu tuambie ulipopata ajali hasa ilikuwa shida nini baada ya kufika hospitali? Yaani changamoto ilikuwa nini tu? Umetueleza tumbo ilitokea nini? Hebu tueleze.
Utumbo ulikatika. Utumbo ulikatika kwa sababu ile kudondoka na kwenye pikipiki ile. Utumbo ulikatika. Baada ya utumbo kukatika, walibidi waanze kushughulikia tumbo, mdomo miguu yenyewe ishavunjika yote miwili. Baada ya kumaliza kunitibia tumbo, walibidi kushusha hodi ya mifupa kwenda kushughulikia kwenye miguu, kuniwekea vyuma.
Sasa hivi unajisikiaje baada ya kufanya operation za tumbo na kuungwa utumbo? Unajisikiaje?
Sasa hivi tumboni ipo vizuri, namshukuru Mungu. Ila tu mguuni ndo bado hitilafu imekuja kunitokea sasa hivi, huu mfupa kupanda juu. Kuna mfupa mwingine niliambiwa na daktari umeotea ndani baada ya kupigwa x-ray.
Okay. Changamoto hasa ni nini? Unatamani kuendelea na shule ama ndo ndoto zimekatikia hapo? Tunaona vijana wengi wamepoteza ndoto baada ya kupata ajali. Nini vision yako sasa?
Ndoto yangu ilikuwa ni kuendelea na shule, sema ilishindikana baada ya kupata ajali. Nikaanza kushughulikia masuala tena ya matibabu na afya yangu. Kwa sasa hivi tena afya yangu ndio imezidi kuzofika mguuni. Na sasa hivi mfupa takriban una miaka 5.
Mimi naitwa Zuhura Paulo, mkazi wa Shinyanga, kijiji cha Nyanende. Mimi mwanangu alipata ajali mnamo wa mwaka 2021. Nilikuwa nimemwagiza kwenda kuhemea huko Buhangija kwenye soko la Buhangija. Akawa amepata ajali, aligongwa pikipiki. Alivyogongwa pikipiki nakuja kupigiwa simu na watu ambao wanaomfahamu. Wakaniambia kwamba mwanao yupo huku amegongwa pikipiki, lakini tumeshampeleka hospitalini. Ikabidi sasa nikaenda government. Kumkuta government analia, yani miguu yote imevunjika, mmoja umevunjika mpaka na mfupa ukawa umechomoka kwa nje. Basi tukaanza matibabu hapo. Tulivyoanza matibabu akawa analalamika tumbo linamuuma sana. Tumbo katika kumuuma sana hivyo akaenda kumfanyia upasuaji, wakampiga ultrasound, wakakuta utumbo umetoboka toboka ule wa chakula, mwingine mpana ukawa umekatika. Basi wakamfanyia upasuaji, wakawa wameziba tu vile vitundu, ila utumbo ule hawakuuona. Wakawa wamemshona. Walivyomshona tumbo likawa limejaa, likawa linavuja maji. Baadaye sasa huo mguu na wenyewe wakawa wamemwekea muogo, kumbe mguu wenye kidonda hutaki kuwekewa muogo. Tumekaa pale siku moja, siku ambayo amefanywa upasuaji akawa amepoteza fahamu. Kuna kaka yake mmoja ambaye alikuwa anakaa naye mle, Ndio kuwaita madokta kwenda kumkuta amezima, wakawa wamemwamsha na mashine yao. Siku hiyo wakawa wametupa rufaa kwenda Bugando. Tumefika Bugando tena kuchekiwa, tukaambiwa mtoto wako sehemu aliyoziba ametoboka tena. Wakamfanyia tena upasuaji. Walivyomfanyia upasuaji, yani ni kufumua zile nyuzi. Walivyomfumua zile nyuzi, kumkuta mle tena yale matobo yameshaachia. Wakamfanyia na wenyewe upasuaji wa kumchunguza, wakawa wamemziba tena, hawakuangalia zaidi. Kumbe mle ndani utumbo mwingine ulikuwa umeshakatika ule mpana. Baadaye sasa walivyomshona ukaanza kuvuja usaha. Usaha umevuja kama vile ndani ya wiki moja. Dokta tena akaandika akasema anatakiwa mtoto akachunguzwe, labda utumbo wake una hitilafu zaidi. Wakaenda tena kumfumua. Walivyomfumua wakawa wameangalia tena sehemu nyingine, wakasema huyu mtoto ana appendix. Appendix na utumbo tena umeshaachia. Ikabidi tena wakamfanyia. Walivyomfanyia hivyo wakawa wamemshona. Kumshona wakawa wamemrudisha tena kwenye wodi ya kawaida. Tumekaa sasa utumbo nani, tumbo likaanza kuvuja tu usaha mwingi sana. Baadaye sasa wakasema huyu mtoto mbona inataka kuwa hali ni ngumu. Ikabidi sasa wakamrudisha tena kwenye upasuaji ambao ni wa 4. Walivyomrudisha kukuta ana appendix, wakakuta ana utumbo mpana umeshakatika. Ikabidi sasa wakaanza kumfanyia hitilafu, wakaanza kumfanyia nani operation hiyo, wakautoa utumbo wote, wakawa wameweka pembeni wao walivyoniambia madokta. Wakawa wanamsafisha mle tumboni na kuangalia utumbo, wakawa wamemuungaunga umo. Basi kwenye kurudisha ule utumbo hawakumshona, ikabidi tu akamziba kwa ndani yake umo. Pale nje wakawa wameacha hivyo hivyo, wakasema haiwezekani hata kushona, maana hii ngozi haishoneki, tukimshona tu ile ngozi inanyofoka. Ikabidi wakamwacha, wakawa tu wanamuoshea hivyo hivyo, wanamuoshea hivyo hivyo. Baadaye sasa na madawa nayochomwa, tumbo likawa limekaa sawa. Kukaa sawa sasa, huku alikuwa amemwekea muogo kwenye miguu. Ule mguu sasa, siku moja akawa analalamika, ameshaanza kupata fahamu. Akasema, mama, mbona mguu wangu mimi nauona kama vile unauma sana. Kutoa ule muogo kukuta ule mguu umeshaanza kuoza, umeshajaa usaha. Kuja kufungua akawa na kidonda kikubwa sana. Kile kidonda wakawa wanamuoshea. Tulikuwa odi namba 9, gorofa yani la 9. Wakasema sisi sasa huko hatutibu miguu, ngoja tumhudumie kwanza tumbo likae sawa, ndo tumshushe namba 7. Baadaye sasa wakawa wamemshusha namba 7, alivyokaa tumbo lake likawa limekaa sawa. Tukaanza kumhudumia miguu. Mguu sasa huo baadaye wakawa wamemwekea yale mavyuma. Wamemwekea yale mavyuma kwamba ule mfupa ukaze. Lakini sasa kwenye kumwekea vyuma tulishindwa kuelewa ile ngozi haikuelekea kuota, mfupa ukawa umekaa nje, na mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi mfupa wake upo nje umesha expire, ila kwa ndani kwa vile alikuwa bado mdogo kuna mfupa uliootea mle ndani. Kwa hiyo ule mfupa uko juu unahitajika kutolewa. Kwa hiyo tukawa tumeenda mwaka huu mwezi wa 3 tumeenda kwa dokta, akawa amepigwa x-ray. Alipopigwa x-ray tukaambiwa kwa ndani kuna mfupa uliootea, kwa vile alipata ajali alikuwa bado mdogo, kuna mfupa uliootea. Ule ambao ulio expire wenyewe umeshasukumwa nje kabisa na ule mfupa wa ndani. Kwa hiyo anatakiwa afanyiwe upasuaji, ule mfupa utolewe, uwezekano wa kutolewa nyama sehemu nyingine akatwe pale pazibwe ili mguu wake ukae sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie.